Wamejitoa kwa ajili yetu watumishi. Kama nilivyosema, ili ibada hizi zifanyike, nina timu ya staafu ya zaidi ya watu 120 na tumeandalia retreat kwa ajili yetu na hata watu walioko hapa wanaoabudu pamoja nasi. Natumia fursa hii kuwashukuru sana. Mungu wa neema aendelee kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunazo t-shirt zetu maalum kabisa ambazo tutazitumia pia, ni t-shirt za kifalme, neno la kifalme, lakini pia ni t-shirt za unabii wa mwaka 2021. Miaka huwa inaapizwa, miaka inanenewa, miaka inatolewa kafara, miaka inaharibiwa. Ndio maana Biblia inasema Bwana atakulinda na utokapo, atakulinda na mabaya yote. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kwa maana kuna nyakati ambazo zinaapizwa. Jua linaweza likaapizwa na mwezi unaweza ukaapizwa na ukajikuta una mwaka wa mateso. Lakini sisi tumesema kwa siku 40 tumeusemea huu mwaka kwa mafungo ya siku 40, sio ya maombi ya jumuiya, sio maombi ya kitongoji, maombi ya dunia nzima. Na andiko linasema watu wawili watatu, watu wawili watatu watakapopatana kwa neno lolote wakiomba, mimi Mungu nitasikia kutoka mbingu takatifu. Je, si zaidi dunia ilipoomba? Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Yaani ujue ya kwamba Mungu ameweka madhabahu hii ya Kikushi, madhabahu ya East Africa, madhabahu ya dunia nzima kwa makusudi. Kwa maana hata pembezoni mwa nchi ambako tulikuwa hatutazamii mtu ataje jina la Yesu wala damu ya Yesu wala kubariki mwaka, tumefika. Kuna watu waliokuwa Baghdad, Oman, Saudi Arabia, Madina, Maka, mazingira magumu kama haya. Lakini China ambako hakuna hata dini huko China, India kwenye misanamu ya ng'ombe, India wapo watu walisimama wakasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Ukija hapa Dar es Salaam, unakutana na Kijitonyama, hapa Kijitonyama kwa Alimaua. Ukienda Manzese Mbagala, ukienda Mbezi Beach sijui wapi, South Africa, mataifa mbalimbali duniani, kila mahali kwenye kona ya nchi tumeusemea huu mwaka kwa habari ya furaha na kuhakikishia Mungu atakupa raha. Ungenisaidia kumpigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Tumeusemea huu mwaka, tumeunenea huu mwaka na tumeubatiza huu mwaka na nguvu ya madhabahu hii. Kwa hiyo kuvaa t-shirt ile ni jambo kubwa sana. Ni t-shirt zimeombewa dunia nzima. It is so powerful. Na mimi nataka nikuambie, kuna wakati nilikuwa ni mara nyingi naenda kwenye site, naenda shambani, naenda kwenye mambo yangu mengine private magumu. Nikiona hili jambo ni gumu, navaa t-shirt langu Start Your Impossible. Alafu naenda nalo napiga Yeriko huko shamba. Najua hii Start Your Impossible imeombewa dunia nzima mpaka Maka, mpaka Baghdad. Sasa hapa patashindikana hapa, napiga hapo Yeriko. Na nataka nikwambie yameposibika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa hiyo tafadhali vaa t-shirt hilo neno ya kinabii, acha kila nyumba, acha kila familia, acha kila mahali, acha utembee. Na Biblia inasema katika kitabu cha Torati, anasema mtazifunga sheria zangu kwenye vifua vyenu na ninyi mtazivaa shingoni mwenu. Na mimi nataka nikuambie, kama wengine wanavaa hirizi, Sisi tutavaa jina la Bwana wa mabwana na neno la Mungu wetu na tutatembea nalo. Na mimi nataka niwaombe sana, hakikisha unapata nakala ya t-shirt. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati sasa ninatumia fursa hii kwa neema ya Mungu kumleta kwenu mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian Katubayemo, ambaye amekuwa baraka sana katika juma hili na anaendelea mpaka the first week of January. Mungu akubariki sana mwanangu. Your congratulations. Hongera sana.
Pigie tena Bwana makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametuamsha siku hii ya leo na ambaye ametupa neema na kibali cha kufika katika nyumba yake tena siku hii ya leo. Na kipekee ninaendelea kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali cha kutumika wiki hii. Lakini pia ninamshukuru mchungaji Dr. Eliona Kimaro na mchungaji Ana na wainjilisti na baraza la wazee kwa kutukaribisha, kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele kwa ajili yao. Na niombe ufunike macho yako tuombe. Mungu, ninakutukuza, sifa na heshima ni za kwako. Nami naomba tena neema yako asubuhi ya leo, e Bwana, itufunike tunapojifunza maneno yako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kulinena neno lako, e Bwana, kwa ujasiri na kwa usahihi wote jinsi nipasavyo kunena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema faida za kwenda na uso wa Bwana katika msimu mpya wa kimaisha. Faida za kwenda na uso wa Bwana katika msimu mpya wa kimaisha. Na kwa siku zote tumekuwa tunaendelea kuweka msingi, angalau wiki ijayo ndo tutaanza kuona faida mojawapo hatua kwa hatua. Na wiki ijayo pia tutakuwa na maombi maalum na agenda za maombi. Na kati ya maombi tutakayoomba wiki ijayo ni maombi ya akiba. Amen. Agenda tutakazoombea wiki ijayo ni kuweka maombi ya akiba, na tutakuwa pia na sadaka ya ukumbusho, ili tutakapoingia 2021 hayo maombi ya akiba na sadaka ya ukumbusho Mungu avikumbuke katika majira ambayo tutakuwa tumefika mahali huwezi hata kuomba. Mungu akumbuke hiyo sadaka na akumbuke na hayo maombi pia. Na Kornelio alikuwa akiachilia sadaka na Mungu akamwambia sadaka yako imefanyika ukumbusho mbele zangu. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwa na hizo agenda za maombi na hakika Mungu atakuwa pamoja nasi. Amen. Na siku ya jana tulianza kuangalia kipengele muhimu na tukawa pia na maombi siku ya jana jioni, na tulianza kuangalia mambo unayotakiwa kufanya mahali uwepo wa Mungu umejifunua ili kuponya. Mambo unayotakiwa kufanya mahali uwepo wa Mungu umejifunua ili kuponya. Mambo unayotakiwa kufanya mahali uwepo wa Mungu umejifunua ili kuponya. Na tuliangalia kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 na ule mstari wa 17 anasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Tuseme wote, na uweza wa Bwana, twende. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Tena kwa sauti, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Nilikueleza wakati Yesu anafundisha mahali hapa, uweza wa Bwana ulijifunua pale, na kazi kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuponya waliokuwa na udhaifu, na waliokuwa pia wanapita kwenye magonjwa, na uweza wa Bwana uliwafungua na kuwaacha huru. Na tumekuwa na hii agenda maalum kabisa makusudi. Tunachotamani ni kwamba mwishoni mwa mwaka kuna kuwa na matukio mbalimbali, kuna kuwa na watu ambao wanapita kwenye magonjwa, wengine wanasherehekea Krismasi na mwaka mpya wakiwa vitandani. Na Mungu ametupa neno la kinabii kwa ajili ya mwakani ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Na Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo tumetamani sana tuombe ili angalau tusherehekee Krismasi na kuanza mwaka mpya tukiwa na afya. Maana Biblia inasema nami nitakurudishia afya na kukuponya. Na maombi ya jana, kuna ndugu mmoja yuko Malawi, alikuwa anatufuatilia na alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Anasema wakati tunaomba alitapika vitu vya ajabu, na baada ya maombi Mungu akamfungua, na asema amelala usingizi kama wa mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo Mungu yuko kazini kutuponya ili kwamba furaha ya Bwana tunapoingia mwaka mpya iwe ni nguvu zetu. Na hili ni neno ambalo lina nguvu kubwa sana kwa watu ambao wanatembea nalo kwa imani. Ni neno ambalo lina nguvu sana. Amen. Kwa hiyo tunachotamani ni kwamba una mgonjwa amelazwa, yuko nyumbani au ni wewe, tunachotamani kabla mwaka hujaisha Mungu amponye na amrudishie afya katika jina la Yesu Kristo. Ngempigia tena Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo katika kipengele hiki tuliangalia jambo la kwanza unalotakiwa kufanya mahali uwepo wa Mungu unapojifunua kuponya. Jambo la kwanza nilisema usimwambie Mungu ukubwa wa ugonjwa ulio nao, ila uambie huo ugonjwa ukubwa wa Mungu uliye naye. Usimwambie Mungu ukubwa wa ugonjwa ulio nao, ila uambie huo ugonjwa ukubwa wa Mungu uliye naye. Na walio wengi wanapoenda kuomba, unakuta wanalalamika tu badala ya kuomba, wanamweleza Mungu, angalia huu ugonjwa, madaktari wamesema haiwezekani, nimeshaenda na India, Muhimbili, hospitali zote za Tanzania nimeshamaliza, na siamini tena kama naweza nikapona. Kwa hiyo walio wengi wanamweleza Bwana ukubwa wa ugonjwa walio nao. Lakini nataka nikufundishe jambo, jifunze kuiambia hayo magonjwa ukubwa wa Mungu uliye naye. Na kama milima inaweza ikatii, na bahari inaweza ikatii, na upepo unaweza ukatii, uwe na uhakika pia hata huo ugonjwa unaweza ukamtii Mungu uliye naye, Mungu unayemtumikia na Mungu unayetembea naye. Kwa jifunze sana kuambia huo ugonjwa ukubwa wa Mungu uliye naye. Amen. Uambie huo ugonjwa Mungu alihamisha milima, alikausha bahari, alifanya njia mahali pasipo na njia. Na uambie huo ugonjwa hakuna ugonjwa ambao hauponyeki mbele za Bwana. Utamkie huo ugonjwa, ueleze Mungu uliye naye ukubwa wa Mungu unayemtegemea. Amen. Kwa hiyo usimwambie Bwana angalia ugonjwa, uambie huo ugonjwa ukubwa wa Mungu uliye naye. Na jambo la pili nikakueleza, usiangalie muda wa huo ugonjwa, ila mwangalie Mungu anayeponya. Usiangalie muda wa huo ugonjwa, ila mwangalie Mungu anayeponya. Walio wengi wamefika mahali wamekata tamaa, anaangalia muda ambao amekaa kwenye hiyo shida. Na nilipotoka hapa jana, kuna watu wengi wameniandikia message wakisema ni kweli mwalimu umetufundisha na tumekusikia, lakini kuna mgonjwa amekaa miaka 25 yuko kitandani hajigeuzi, na unasema tumeshazunguka kila mahali, hatuamini tena kama Mungu anaweza akamponya. Kwa hiyo wameangalia muda wa huo ugonjwa, na badala ya kumtazama Mungu anayeponya wanatazama muda wa huo ugonjwa. Na jana tuliangalia kwenye kile kitabu cha Luka sura 8 juu ya yule mwanamke, Luka sura 8 ule mstari wa 43 mpaka 48, habari za yule mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema aligharimiwa yote, lakini haikuwezekana. Na aliposikia Yesu yuko mahali anafundisha, akasema lazima nitaenda nitagusa pindo la vazi lake. Maana yake uwe na uhakika aliiambia ile shida ya kutokwa na damu, alieleza ukubwa wa Mungu anayemtumikia au anayemtegemea. Lakini pia hakuangalia muda wa ugonjwa wake, Lakini alimtazama Mungu anayeponya. Na ndio maana alijisemea moyoni ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi lake lazima nitapona. Na alipoenda pale hakutafuta Yesu amjue, hakutafuta hata Yesu ajue jina lake, lakini alichotafuta ni kugusa tu pindo la vazi lake. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa umejifunua kwa ajili ya kuponya. Na kwa sababu hiyo hakuwa anahitaji mtu yeyote amfahamu, lakini alikuwa anahitaji kupona. Na ndio maana alipogusa pindo la vazi la Yesu, msiba wake ulikoma. Na Yesu akamwambia, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipomtazama Mungu anayeponya, Mungu alimsaidia pamoja na miaka aliyokaa kwenye ile shida. Lakini hiyo miaka kwa wanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo usiangalie muda ambao umekaa kwenye ugonjwa, mtazame Mungu anayeponya. Na jambo la tatu ni hili, andika jambo la tatu. Jambo la tatu andika. Mwamini Mungu na usiangalie mazingira ya huo ugonjwa. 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 Fungua pamoja nami kitabu cha Luka sura ile ya 8 na ule mstari wa 40 mpaka wa 42, alafu tutasoma pia wa 49 mpaka ule wa 56. Kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 40 mpaka ule wa 42 anasema hivi. Ule mstari wa 40 mpaka 42 anasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Hebu sema yu katika kufa. Sema kwa sauti, yu katika kufa. Alafu Biblia anasema ambaye ni mwana pekee na umri wake umepata miaka 12, na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Ule mstari wa 49 mpaka wa 56 anasema hivi, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Hebu mwambie jirani yako, usimsumbue mwalimu. Mwambie kwa sauti, usimsumbue mwalimu. Kwa hiyo akiwa kwenye mkutano na ameenda anatamani kukutana na Yesu na amweleze hali ya binti yake ambayo yuko katika hali ya kufa. Akaja mtu mmoja akamwambia, alo, mtoto wako ameshakufa, kwa hiyo usimsumbue mwalimu, acha tu aendelee na shughuli zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema pale, anaendelea kusema pale ya kwamba na alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo akamjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Hebu mwambie jirani yako, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Mwambie kwa sauti hata kama yuko mbali, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Ule mstari wa 51 anasema alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Ule mstari wa 53, wakamcheka sana, maana walijua kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Pointi yetu ya tatu inasema mwamini Mungu, usiangalie mazingira ya huo ugonjwa. Na katika hii habari unaona huyu ndugu mtoto wake Alikuwa katika hali ya kufa sana, mwendea mwalimu. Na katika hayo mazingira bado alimwangalia Mungu, hakuangalia hayo mazingira. Na unajua saa nyingine tunaenda mahospitalini kuombea wagonjwa, na nimekuwa nikikupa ushuhuda. Niliwahi kwenda kwenye familia moja kumwombea mgonjwa, wakaniomba tu kwamba mwalimu, omba tu Mungu ampumzishe, maana amehangaika muda mrefu. Na ili jambo pia unaliona kwa mke wake na Ayubu, alipomuuguza mume wake muda mrefu na mume wake haponi, na akamweleza mume wangu, utakaa katika hali hii mpaka lini? Ni bora tu ukufuru ufe, ili angalau. Sio kwamba mke wa Ayubu alikuwa anataka tu mume wake afe, lakini alikuwa anatamani mume wake apumzike yale mateso, na ndio maana akamshawishi tu kwamba kufuru ufe. Kwa hiyo nilienda kwenye familia moja, akasema mwalimu, tunajua Mungu anakusikia, kwa hiyo omba tu Mungu ampumzishe baba yetu, kwa sababu amehangaika kwa muda mrefu, omba tu Mungu ampumzishe. Manake waliangalia mazingira ya huo ugonjwa na wakashindwa kumwamini Mungu katikati ya hayo mazingira ya kwamba anaweza akamponya huyo mgonjwa. Na huyu mtu pamoja na kwamba mtoto wake alikuwa katika hali ya kufa, lakini bado alimwamini Mungu kwamba katika hiyo hali ya kufa Mungu anaweza akafanya jambo. Na ndio maana alikuwa na imani ya kumfuata Yesu. Na akiwa pale kwenye mkutano, mjumbe anakuja anamwambia, alo, usimsumbue mwalimu, mtoto ameshakufa. Na uwe na uhakika hata kama ungekuwa wewe kwenye taarifa ya namna hiyo, nakwambia kama ulikuwa umekuja kwenye maombi, uwe na uhakika utaahirisha kabisa na maombi, utaondoka na nyumbani. Na kama ulikuwa umekuja kuonana na mchungaji Kimaro, utaahirisha kabisa kwamba kama nilichokuwa nakuja kumuonea tayari kimeshaharibika, sasa namuona ili iweje. Lakini huyu ndugu alikaa na akahakikisha ile nia yake ya kumchukua Yesu na kwenda kumwombea yule mtoto inatimia. Na alipoenda na Yesu, amefika pale akakuta tayari watu wameshakusanyika kwenye msiba, wanaomboleza na kila mtu analia kilio cha kwake. Na Yesu alipofika pale akawaambia, jamani, msilie, huyu akufa. Wakamcheka, wakasema, wewe hujui, huyu mtu ameshakufa. Yesu akawaambia, hakufa, amelala. Wale watu wakamcheka. Unajua kuna saa nyingine ambayo tunaenda kuombea wagonjwa na kuna watu wamezunguka pale wanatucheka, wanasema mnapoteza tu muda, maana hali ya huyu mtu haiwezi ikabadilika. Na kuna mtu pia unanisikiliza hapa, inawezekana una mgonjwa ana hali mbaya na mmeshazunguka kila mahali kutafuta msaada, na mmefika mahali mnaangalia hayo mazingira ya huo ugonjwa na hamwamini tena kama huyo mgonjwa anaweza akanyanyuka, hamwamini tena kama huyo mgonjwa anaweza akapona, kwa sababu mnaangalia mazingira. Na unajua kati ya jambo ambalo linaharibu imani ya watu ni mazingira. Na ukiangalia mazingira ukashindwa kumwangalia Mungu, na kuambia kuna mambo Mungu hatafanya kwenye maisha yako. Na ngoja nikupe ushuhuda wa kwangu. Saa nyingine unaposikia nazungumza namna hii, sio kwa sababu napenda, lakini kwa sababu niliwahi kukutana na shida ya koo. Na nilipoenda Muhimbili wakanifanyia kipimo, wakaingiza mpira kwenye koo na wakanionyesha kabisa kwenye kompyuta, nikaona uvimbe mkubwa tu kwenye koo. Na wale wataalamu wa mambo ya sauti wanafahamu ya kwamba unapozungumza koo linatanuka na kusinyaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakanionyesha uvimbe huko kabisa hapo kwenye ule mfumo wa sauti, na wakanieleza kwa hali hii uwe na uhakika ni mwalimu, huwezi kufundisha. Na wakaniambia kama ni kuhubiri acha, na wakaniambia ukiendelea hivyo utasababisha kansa ya koo. Kwa nilipotoka pale, hayo mazingira yalikuwa ni magumu sana kwangu, na wakaniambia unatakiwa kulala nyumbani miezi 3 bila kuongea na mtu yoyote na simu yoyote ile. Na nilifanikiwa kutii mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi mmoja nikamwambia mke wangu, kwa kweli sidhani kama naweza nikavumilia tena hii hali. Na nachotaka nikueleze, katikati ya yale mazingira ambayo wameniambia kwamba nikiendelea itasababisha kansa ya koo, na ngoja nikupe ushuhuda huu. Kabla ya hapo ilikuwa nikiongea, kwa mfano hii asubuhi nimehubiri, ili niweze tena kuongea hata sauti itoke, nikae wiki nzima bila kuongea, ndiyo sauti inatoka. Na nilipoambiwa jambo hilo, moyo wangu ulikata tamaa. Nikaangalia hayo mazingira niliyoambiwa na nikasema basi maisha yangu ndiyo yameishia hapo.
Lakini nikiwa katikati ya hayo mazingira, Mungu alinifundisha somo la imani na akaniambia hapo sio mwisho. Bwana asifiwe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ngempigia Bwana makofi na vigelegele. Nami nataka nikwambie kilichoninyenyua. Sasa usije ukaiga imani yangu na sikufundishe ukaige, sema amen. Mwambie jirani yako usije ukaiga imani ya mwalimu. Baada ya Mungu kunifundisha somo la imani, na dawa za hospitalini niliweka pembeni. Bwana asifiwe. Kuanzia mwezi huo dawa za hospitalini niliweka pembeni. Na waliniambia baada ya miezi mitatu nirudi tena waangalie kiwango cha uvimbe, kama kimeendelea wafanye operation. Nikamwambia Mungu, ninakataa, sitafanyiwa operation katika jina la Yesu Kristo. Ngempigia Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo baada ya ule mwezi mmoja nikanyenyuka, nikaanza kwenda kuhubiri. Na nikamwambia shetani, sikia, najua ulikuwa unanidanganya, mimi sina shida. Kwa hiyo nilikuwa nikienda nafundisha taratibu. Nikasema sasa hivi ndio nitahubiri kwa nguvu zote ili ujue kwamba Mungu ana nguvu kuliko wewe. Kwa nikaenda nikaanza kuhubiri kwa nguvu, na tangu siku hiyo mpaka leo sijawahi kurudi hospitalini. Nachojua Bwana ameniponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana tunaweza tukashauti hapa tukahubiri, lakini bado sauti haishi, kwa sababu Bwana ameshaniponya. Ndicho ninachoamini, na sikuangalia mazingira. Pamoja na kwamba walisema inaweza ikatokea kansa, lakini Bwana aliniambia nitakuponya na kukurudishia afya. Kwa hiyo usiangalie hayo mazingira. Na ndio maana Yesu alimwambia huyu mtu hajafa, amelala. Na alipoenda alimwamsha, akamwambia kijana, amka. Na alipoamka akaamuru wampe nguo na wampe chakula, waache aende zake. Na acha katika wiki hii Bwana akawaamshe wagonjwa wote waliolala vitandani katika jina la Yesu Kristo. Hawatakufa bali wataishi. Hata kama mmekata tamaa, amini ya kwamba huyo mgonjwa hatakufa, na kabla wiki haijaisha Bwana atamnyanyua kutoka kwenye kitanda. Na Bwana, wangapi wananielewa hapa? Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amina. Yesu aliamuru wamwamshe, sema amka. Na alipoamka akaamuru apewe chakula. Wakamwambia mwacheni aende zake. Lakini hao watu walimcheka. Na kuna mtu unaangalia hiyo hali, kuna familia mnaangalia hali ya ugonjwa wa baba yenu, mnaangalia hali ya ugonjwa wa mama yenu, mnaangalia hali ya ugonjwa wa huyo ndugu yenu. Mnafika mahali hayo mazingira yanaondoa imani yenu kwa Bwana. Asubuhi ya leo nenda bandika mkono juu ya huyo mgonjwa, amuru kwa jina la Yesu aamke kwenye hicho kitanda. Nami naamuru asubuhi ya leo, yeyote aliye mgonjwa aamke katika jina la Yesu Kristo. Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi na vigelegele. Sema amina, sema amen. Andika jambo la nne, andika jambo la nne, andika jambo la nne. Jambo la nne ni hili: amini na kiri juu ya uponyaji hata kama bado mazingira yanaonesha ugonjwa bado upo. Amini na kiri juu ya uponyaji hata kama bado mazingira yanaonesha ugonjwa bado upo. Amini na kiri juu ya uponyaji hata kama bado mazingira yanaonesha ugonjwa bado upo. Na hapa nataka nizungumze vizuri kabisa uweze kunielewa. Amini na kiri juu ya uponyaji hata kama bado mazingira yanaonesha ugonjwa bado upo. Kumbuka tunazungumza mahali uwepo wa Bwana umejifunua kwa ajili ya kuponya. Amini na kiri juu ya uponyaji hata kama mazingira yanaonesha kwamba ugonjwa bado uko. Andika kitabu cha Warumi sura 10 na ule mstari wa 10 na Yoeli sura 3 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Warumi sura 10 na ule mstari wa 10 na kitabu cha Yoeli sura 3 na ule mstari wa 10. Na nitaomba utupe pale tusome wote kwa sauti. Kitabu cha Warumi sura 10 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Warumi ile sura 10 na ule mstari wa 10. Nitaomba tusome wote kwa sauti. Warumi 10, 1 2 3, twende kwa sauti. Kwa maana kwa moyo Mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata. Tena kwa sauti, twende kwa sauti kubwa. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Na kwa kinywa hata kupata nini? Wokovu. Sasa andika jambo hili. Andika jambo hili. Andika, ili imani iweze kukuzalia matunda lazima ipite kwenye hatua kubwa mbili. Ili imani iweze kukuzalia matunda lazima ipite kwenye hatua kubwa mbili. Na unisikiliza kwenye hili jambo litakusaidia. Ili imani iweze kukuzalia matunda lazima ipite kwenye hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza, andika. Hatua ya kwanza ni kuamini moyoni. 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 Labda jioni nitachambua haya mambo vizuri ili uweze kuyadaka vizuri, yatakusaidia. Na hatua ya pili, andika, ni kukiri unachokiamini kwa kinywa chako. Hatua ya pili ni kukiri unachokiamini kwa kinywa chako. Hatua ya pili ni kukiri unachokiamini kwa kinywa chako. Hatua ya kwanza ni kuamini kwa moyo wako. Imani ukishaamini, anza kusema amen. Na kuna mtu unakuta moyoni anaamini, lakini maneno anayoyasema hayaendani na imani yake. Unamuuliza mtu, unaamini Yesu anaweza kukuponya? Ndio. Lakini akitoka hapo anasema, yani huu ugonjwa, yani nimejaribu kufuatilia kwenye mtandao, yani wanasema huu ugonjwa sio rahisi sana kupona, na walio wengi wanaugua lazima huwa wanakufa. Sasa unamuuliza imani yako iko wapi? Kwa sababu kile unachokiamini anza kukisema kwa kinywa chako. Hebu mwambie jirani yako, kile unachokiamini anza kukikiri kwa kinywa chako. Alafu angalia kitabu cha Yoeli sura ya 3 na ule mstari wa 10, tusome hapo. Tusome wote kwa pamoja Yoeli sura ya 2, Yoeli sura ya 3 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 na ule mstari wa 10, naomba utupe tusome wote pale kwa sauti. 1 2 3, tusome ule mstari wa 10, twende. 1 2 3, twende. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mkuki. Kwa sauti kubwa twende. Aliye dhaifu na aseme. Turudie tena cha kipengele cha mwisho kwa sauti, twende. Aliye dhaifu na aseme. Sijasikia kwa sauti kubwa. 1 2 3, twende kipengele cha mwisho kwa sauti. Aliye dhaifu na aseme mimi. Wangapi ni mahodari hapa asubuhi ya leo? Pigie tena Bwana makofi na vigelegele. Nachotaka nikuoneshe ni hiki. Anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Na anachozungumza kwa current situation ni dhaifu, hali iliyoko ni dhaifu, lakini kwa sababu anaamini aanze kusema pamoja na kwamba mimi ni dhaifu, lakini mimi ni hodari. Kwa nini? Moyo wake unaamini ya kwamba yeye sio dhaifu, yeye ni hodari. Akishaamini kwa moyo wake, lazima aanze kutamka ya kwamba mimi ni hodari. Wangapi wanatamka hapa ya kwamba mimi ni mzima? Wako wapi wanaotamka hapa ya kwamba mimi ni hodari? Wako wapi wanaotamka hapa? Na ndio maana Bwana akatupa neno la kinabii ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hata kama tumelala njaa, hatutakiwi kukiri njaa. Furaha ya Bwana. Wako wapi wanaonielewa hapa? Hata kama tumekataliwa, furaha ya Bwana. Hatutakiwi kutembea unajua amenikataa, unajua ameniacha. Anza kukiri furaha ya Bwana. My Lord, my God. Wako wapi wanaonielewa hapa? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Halafu mwambie jirani yako, mimi ni shujaa. Mwambie jirani yako, mimi ni hodari. Mwambie jirani yako kwa sauti ya kwamba nina nguvu. Hata kama leo unanidharau, nina nguvu katika Bwana. Hata kama leo unaniona sifai, kwa Bwana. Hayayayayayaya. Wako wapi watu ambao Aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme ni mzima. Wako wapo ambao wanasema ni wazima hapa? Ayayayayaya. Na kwa kupigwa kwake Bwana sisi ni wazima. Washindi wanaonielewa hapa wangesema amen. Hebu mwambie jirani yako, mimi ni hodari. Mwambie kwa sauti, mimi ni hodari, na kuanzia leo mimi ni mzima, siumwi. Mwambie mimi ni mzima, siumwi. Mwambie mimi ni mzima. Wangapi wanakiri uponyaji asubuhi ya leo? Wangapi hawatatembea tena? Yaani kuna mtu anaumwa, anataka kila mtu ajue kwamba unaumwa. No, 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 no. Imani ni kuwa na uhakika. Ukisha amini moyoni, haleluya. Na ngoja nikwambie, sio tu kwenye ugonjwa. Ukishaamini kwamba moyoni mwakani unajenga, anza kukiri, mimi ni baba mwenye nyumba. Hata kama una ufunguo, anza kukiri, mimi ni mama mwenye nyumba. Wako wapo wanaokiri ushindi hapa? Hayayayayaya. Ningeona mashujaa hapa ambao miundu yao inafuliwa, majembe yao yanafuliwa yawe miundu, imani zao zinatengenezwa. Na 2021 hautakuwa dhaifu tena, utakuwa hodari. Hayayayayaya. Nione washindi hapa wa 2021 wanaosema hata kama mazingira yanaonesha haiwezekani, mimi sio dhaifu, mimi ni hodari, ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Wako wapi wanaotabiri asubuhi ya leo? Wako wapi wanaotabiri hapa asubuhi ya leo? Hebu gonga na watu wawili watatu, waambie wewe sio dhaifu, wewe sio dhaifu, wewe ni hodari, wewe sio mgonjwa, wewe ni mzima, wewe sio mtu wa kukataliwa, una kibali. Ayayayayayaya. Wako wapi washindi hapa wanaotabiri asubuhi ya leo? Wangapi wanatabiri hapa? Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Wangapi wanasema nina nguvu? Wangapi wanasema nina nguvu? Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amina. Ukiwa umesimama, naomba utupe Mithali 18 na ule mstari wa 21. Nataka twende tutabiri asubuhi ya leo. Mithali 18 na ule mstari wa 21. Naomba utupe haraka haraka. Kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na ule mstari wa 21. Naomba tusome wote kwa pamoja, moja pita twende. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Hebu soma kwa sauti kubwa, twende. Ehe. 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 Soma tena kwa sauti. Moja mbili tatu, twende. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Ehe. Na hao waupendao watakula. Hebu mwangalie jirani yako, muulize umejitamkia nini kwenye maisha yako. Tikise kabisa, hata kama kuelewi. Mwambie unajitamkiaga nini kwenye maisha yako. Halafu mwambie mauti na uzima vi katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Hayayayaya. Asubuhi ya leo 2021 hatujajitamkia mauti, tutajitamkia uzima. Na yaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mimi ni mshindi na ninashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye anayeniwezesha. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Andaa meza machoni pa watesi wako na kikombe chako. Ayayayayaya. Hakika wema wa Bwana utanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitayasimulia matendo yake ya ajabu. Wangapi wanajitamkia baraka? Wangapi wanakiri ushindi asubuhi ya leo? Wako wapo wanaojitamkia baraka kwenye maisha yao? Anza kutabiri asubuhi ya leo. 2021 utakuwa ni mwaka wako wa baraka. Mikosi na baraka Haitatamkwa kwenye maisha yako. Anza kutabiri. Tumeshaanza kuomba. Anza kutamka, anza kutamka. Ribashanda rabasika karabashata. Nataka kuona manabii asubuhi ya leo. Hatuhitaji kwenda kwa manabii. Kinywa chako kinaweza kikaumba, kinywa chako kinaweza kikatamka na mambo yakawa, maana uzima na mauti vi katika uwezo wa ulimi. Jitamkie ya kwamba 2021 ni mwaka wangu wa kujenga. 2021 ni mwaka wa kupandishwa cheo. 2021 ni mwaka wangu wa kufuata mzigo China. 2021 magonjwa hayatatamkwa kwenye maisha yangu, maana kwa kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima. Endelea kutamka, tamka. Sijaona watu wanaotabiri hapa, sijaona washindi hapa ambao wanatamka. Riba shanda rabasika, tamka. Ndio, tamka yale unayoamini, tamka yale yaliyo kwenye moyo wako unayoamini. Usiangalie mazingira, usiangalie mazingira. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Kila mmoja nyosha mikono juu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninasimama na damu ya Yesu. Sema ninafuta, sema ninafuta kila maneno ya laana ya kushindwa niliyojitamkia. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi uliyefungua kinywa chako ukapokea hayo maneno, sema kwa damu ya Yesu ninafuta kumbukumbu ya hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ewe maneno futika, sema futika, onesha ishara kufuta, sema futika, sema futika, futika. Haya, futa hayo maneno, onesha ishara. Kuna watu tumejitamkia ya kwamba mimi siwezi, mimi ni wa hapa hapa, sisi ni wa hapa hapa, hatuwezi chochote. Tamka, futa hayo maneno. Rabashanda rabasika. Uliwahi kujitamkia wewe na familia yako, uliwahi kutamka juu ya watoto wako ya kwamba watakuwa mkia, watakuwa wajinga. Uliwahi kuwaita mbwa, uliwahi kuwaita mkia, na ni kweli wamekuwa mkia, wamekuwa mbwa kweli. Futa hayo maneno. Rabashanda rabasika. Uliwahi kutamka ya kwamba huyu mgonjwa hatapona. Uliwahi kutamka ya kwamba huu ugonjwa sidhani kama utapona. Uliwahi kusema hii hali sidhani kama itaondoka. Futa hayo maneno. Sijaona watu wanaofuta. Rabashanda rabasika. Haya, chochea, chochea hayo maneno yasikumbukwe tena, hayo maneno yasikumbukwe tena. Ribashata karabashanda rabakarabasira ribashanda rabasika karabashata. Onesha ishara, onesha ishara kufuta hayo maneno, hayatakumbukwa tena. Damu ya Yesu inafuta, damu ya Yesu inafuta, damu ya Yesu inafuta. Robo shakarabasika karobo shata. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninatamka baraka juu ya maisha yangu. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Sema vita si vya kwangu, vita ni vya Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na iandikwe hivi leo, sema na iandikwe hivi leo ya kwamba mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu, na ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Haya, tamka baraka, tamka baraka, tamka. Iandikwe hivi leo, iandikwe hivi leo. Ribashanda rabosia rikaraboshika rikarabashika. Na yule mama aliyetokwa na damu alijitamkia ya kwamba nikigusa pindo la vazi lake nimepona.
Alijisemea kabla hajapona na akala matunda ya midomo yake. Haya, tamka robo sika karabashandarabasira. Sijasikia watu wanaomba, sijasikia watu wanaomba, sijasikia watu wanaomba, sijasikia watu wanaomba. Robo rababababa yantayabasaya yantayabasia yantayabasaka kerabasia robo sata. Endelea, endelea, tamka, sema baraka, sema baraka, sema baraka, sema, sema, tamka, tamka, usimwangalie jirani yako, wewe na Bwana. Ramashandaraba rabababasia rabababasaka karabashika robo rapapa yantayaba yandabasia rapako. Ezekiel aliambiwa tamka neno juu ya mifupa mikavu. Unayo mifupa mikavu kwenye maisha yako, iseme baraka ya kwamba ya mifupa mikavu utaishi, utaishi, hautakufa, utaishi, utaishi, utaishi. Tamka, tamka, robo shakarabasika. Sijaona watu wanaomba. Tamka, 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 isemee hiyo mifupa mikavu. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana, sema kila mambo yaliyokufa. Sema kwa sauti, kila mambo yaliyokufa, ile mifupa mikavu, Bwana, wewe unaijua, ni afya yangu, ni uchumi wangu, ni mambo yangu. Asubuhi ya leo ninatabiri, ewe mifupa mikavu, hautakufa. Sema kwa sauti, hautakufa. Sema hautakufa. Sema hautakufa kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti, roho ya mauti, toka. Sema toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, achia, achia. Sema achia, sema achia. Haya, kemea hiyo mauti, kemea. Nikinyamaza endelea kuomba, nikinyamaza endelea kukemea. Ndio, kemea, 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 ndio, kemea, kemea roho la mauti. Ndio, unachosema kinakuwa, unachotamka kinatokea. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe. E mauti, kuwa wapi ushindi wako? E mauti, achia watu hawa. Toka roho ya mauti, toka kwenye nyama, toka kwenye mifupa, toka kwenye chembe za damu, toka kwenye misuli, toka kwenye maisha ya watu hawa na familia zetu. Kwa damu ya Yesu tunakufuatilia roho ya mauti, hauna mahali pa kukaa. Toka na magonjwa ya mauti, toka mauti kwenye kazi ya mikono yetu, mauti ya kiroho, mauti ya kifamilia, mauti yoyote ile, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninauliza damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu iwafunike watoto wako na maisha yao na njia zetu na mapito yetu na watu wa nyumbani kwetu. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikawafunike watoto wako waingiapo na watokapo sasa na hata milele. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa kwenda mahali mahali maofisini, ninaomba utukufu wako uende pamoja nao. Ninawaombea hata wale walioko njiani, wanaosafiri kwenda mikoani, waliotoka hapa Dar es Salaam na mikoa mingine, wanaosafiri pande za nchi na mataifa mbalimbali kwa aina yoyote ya usafiri au maji au anga au ardhini. Ninawaombea, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninakataa ajali za kila namna katika vyombo vile vya moto wanavyovitumia, na mimi ninawafunika na damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako njiani, uwatunze na mkono wako ulio hodari. Baba, usiku mchana huu wa leo tunajifunika na damu ya Yesu. Tunaomba utukufu wako utulinde na kila mahali ambako watoto wako wanaenda. Asubuhi, e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Yoshua, na uende na kanisa lako e Bwana.
Zikubali dhabihu na sadaka zetu tukutoleazo hivi leo na wakati na majira haya. Utubariki Mungu Mwenyezi sisi na sadaka yetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akasema, nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mungu akubariki sana Mwalimu Emilian. Tunapoanza safari ya ndoto na maono yetu, tunataka kuishi miaka 120 na jicho letu halitapofuka wala nguvu za miili yetu hazitapungua. Kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na sisi. Wanaoamini waseme amina. Aha. If we have a dream, we need a time. Kama tuna ndoto, tunahitaji muda wa kuishi. Haleluya. Ili tutimize maono ya kwetu. Kwa hiyo nafikiri ni somo la wakati, na Mungu akubariki sana. Na ninatumia fursa hii kuwakaribisha ndugu zetu wanaoabudu pamoja nasi online kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wakiwa huko waliko, wanaweza wakatuma sadaka zao online, na pia sisi tulioko hapa ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka wakati praise team wanapokuwa wakiimba Bwana atayafuta machozi na hasara. Lakini wale ambao wana sadaka zao maalum kwa ajili ya faragha ya watumishi wanaweza wakatoa hapa na wakaja hapa kubarikiwa. Lakini pia wale ambao wako online wanaweza wakatoa sadaka kwenye Tigo Pesa na M-Pesa. Na Mungu wa neema atubariki. Tunafikia mwisho mwema wa ibada yetu ya asubuhi ya leo, ibada ya ekumene, ibada ya madhehebu yote. Mungu wa neema awabariki sasa kuingia na kutoka kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu awabariki.
Kwa mji
Naomba kutangaza kwamba kesho asubuhi ibada ya masifu ya asubuhi itakuwepo kama kawaida. Morning glory kesho itakuwepo, evening glory ndio haitakuwepo, isipokuwa itakuwa ni ibada saa 12 tutaanza ibada ya mkesha wa Christmas. Lakini morning glory kesho ipo na tunawakaribisha na tutaendelea asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara hapo miaka itakoma, Hapana,
Hapana usiku.
Yesu ni nuru kweli, hapana
Hapana usiku.
Jua halitakiwi, hapana,
Hapana usiku.
Yesu ni nuru kweli, hapana
Hapana usiku.
O Mungu
Mungu atayafuta machozi
na hasara
hapo hapo miaka itakoma.
miaka Hapana,
Hapana usiku.
O Mungu
Mungu
hata yale machozi na hasara
atayafuta machozi